Upande wetu serikali tunatambua mchango mkubwa uliotolewa na Baba Askofu Anthony Banzi. Baba Askofu Anthony Banzi ameshiriki kikamilifu kuiunga mkono serikali katika kuhamasisha uwepo wa amani, mshikamano, upendo miongoni mwa Watanzania. Lakini pia kama nilivyosema awali, ameshiriki sana katika kusimamia utoaji wa huduma za jamii, ile ikiwemo elimu, afya na maji, lakini pia alisisitiza kutenda haki miongoni mwa jamii. Ndugu waombolezaji, namna mzuri ya kumwenzi Baba Askofu Anthony Banzi ni kuishi utumishi wake uliogubikwa na upole na unyenyekevu aliotuonesha wakati wa kipindi chote cha uchungaji wake. Aidha, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apende kuzipokea kazi zake za kiuchungaji alizozifanya kwa kipindi cha uhai wake na mpumzishe kwa amani.
Sisi Wanatanga, hususan wanawake wa mkoa wa Tanga, tumempoteza baba mwema, tumempoteza mlezi wetu, tumempoteza kiongozi wetu ambaye amekuwa akitupenda, kutushauri na kutuunganisha kama watoto wake, kama wenzake, kwa kutumia kauli mbiu yake ya hekima, umoja na amani. Na mimi nataka niseme ni mmoja wa wanufaika wa upendo mkubwa, unyenyekevu na wema wa Baba Askofu Anthony Banzi. Licha ya kuwa mimi sio Mkatoliki, lakini Baba Askofu Banzi amekuwa akinikaribisha nyumbani kwake, akinipa baraka zake, akiniombea, kwa sababu yeye anaamini kwamba watu wote ni wamoja, lakini pia kama kiongozi wa kiroho ana wajibu wa kuwalea, kuwashauri na kuwaelekeza wote, wakubwa kwa wadogo, wenye vyeo, wasio na vyeo. Lakini kubwa, Baba Askofu Anthony Banzi alikuwa ni mtu mwenye maarifa makubwa sana.
Nikamuuliza Baba Askofu, hasa ni eneo gani unaposema tuanze mahala fulani? Tunaye rais mzuri anasimama imara akihubiri haki, akihubiri maendeleo. Baba Askofu Banzi akaniambia ni jambo moja kubwa ambalo litasaidia kufungua mkoa wetu wa Tanga ni jambo la bandari. Ninayo furaha kuona kwamba Baba Askofu leo amelala hapo mbele, lakini ndoto yake aliyokuwa ameihubiri miaka nenda rudi, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameitimiza kwa vitendo. Bandari yetu imechimbwa kina na hatua ya pili ya ujenzi wa T2 kwa maana ya gati mbili zinajengwa zitakazogharimu zaidi ya bilioni 470.